Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Asante sana wapendwa watakatifu wa Mungu. Siku nyingine ambayo Bwana ametupatia zawadi ya maisha, na bado Mungu Mwenyezi anatupenda, na leo anatupatia ujumbe mwingine katika habari za maisha ya kawaida na maisha yetu ya kiroho. Bwana asifiwe. Kitabu tulichosoma, tumesoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, soma mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Baadaye tutasoma kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari ule wa 10 na nadhani mpaka wa 12 hivi. Bwana asifiwe. Mungu leo anataka kutuambia jambo, na inawezekana likawa jambo la kawaida unalolifahamu, lakini wakati mwingine likawa jambo jipya. Lakini yote kwa yote, Mungu anapenda tutembee katika nia inayofanana. Bwana asifiwe. Wazo linalofanana, malengo yanayofanana, ili siku moja Bwana atupokee jinsi tulivyo. Bwana asifiwe. Leo tutaangalia jambo moja ambalo tunalifahamu. Wazo letu leo linaitwa Mungu anatuwazia mema. Bwana asifiwe. Mungu anatuwazia nini? Mema. Na tumekwisha kuyaona mwaka huu ukiingia. Tumepata wazee wa kanisa wapya. Kama ni Mungu anawazia mema, sasa jina la kuanza kuita wewe Yuda litakuwa limefifia. Utaanza kusema mzee nani? Unaanza na lile Bwana ambao alilomtakia mema. Bwana asifiwe. Hata mke wake Mama Yuda, mama mzee wa kanisa, si ndio namna hiyo eh? Kidogo ndio kiwango kingine, ndio Rehobothi hiyo sasa. Bwana asifiwe. Ndio nafasi nyingine hiyo sasa inatokea. Na rafiki yangu hapa Bwana Shigongo, sasa mzee Shigongo, yale mengine Shigongo inakuwa ime Bwana asifiwe. Turejee kwenye kitabu chetu cha Yeremia. Siji nikipata msomaji itakuwa ni sawa. Nina Biblia mbili hapa, lakini pia hata ikiweko nyingine huko ni sawa. Msomaji mmoja tusomee kitabu cha Yeremia ile sura 29 mstari ule wa kuanzia wa 10 mpaka wa 12. Yeremia. Karibu.
Neno la Mungu linasema Yeremia 29 kuanzia mstari wa 10.
Ndio.
Maana Bwana asema hivi, Babeli nitarudia. Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Asante sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Tumeanza kusoma kitabu cha Mwanzo, tukaona kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, lakini kabla hajaanza kuumba akinena tu, ikawa kwamba ulimwengu au dunia ilikuwa ni utupu. Utupu ule, vitu viwili vilikuwepo mapema before Mungu aanze kuumba. Kabla Mungu hajaanza kuumba, vitu viwili vilikuwepo kabla. Na unajua ni kwa misingi gani kadri tutavyokuwa tukizungumza. Kitu cha kwanza kilichokuwepo ni maji. Sema maji. Maji yalikuwepo kabla Mungu hajaanza kuumba ulimwengu. Kitu cha pili ni giza. Sema giza. Giza lilikuwepo kabla Mungu hajafanya nini?
Hajaanza uumbaji. Juu ya yale maji, maandiko yanasema juu ya vilindi vya maji Roho wa Mungu alikuwepo. Bwana asifiwe. Tafuta siku zote, siku ya kwanza, ya pili mpaka ya sita, huwezi kuona Mungu aliumba maji, haipo. Maana maji yalikuwepo. Alichokifanya Mungu ni kutenga maji yawe nchi kavu na baadaye kuwepo na bahari, na kutoa giza akaumba nuru iangaze mchana na nuru nyingine iangaze usiku. Bwana asifiwe. Nataka nikupe view moja hapa kama muktadha fulani wa neno la leo. Tuna bango letu hapa bado linatuambia heri ya Christmas na nini? Hamjajiuliza ni kwa nini halijatolewa hapa? Hamjajiuliza? Kama mwaka mpya umeshaingia na bado linasema hivyo, hamjajiuliza bado? Bwana asifiwe. Kabla ya Christmas kuna nyakati za majilio. Majilio yanamaanisha Yesu anakuja kurekebisha nini katika maisha yako. Siku za majilio, wenzetu wa Roma bado hiyo wanaiwekea mstari. Lakini Yesu Kristo alipozaliwa, ili ujue usiku ulikuwepo giza na maji yalikuwepo, jambo la kwanza waliokuwa wakichunga kondoo makondeni saa ngapi? Usiku. Walipewa habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Mungu anaanza kulishughulikia nini? Giza. Kuja kwa Yesu Kristo. Lakini vile vile wale mamajusi wa wapi? Wa mashariki, wakaona ile nyota, waliona mchana, usiku. Mungu anashughulikia giza. Na ili ujue ile nyota haikuwa kwa Yesu Kristo alipozaliwa, ilikuwa juu ya ikulu ya mfalme Herode. Na ndio maana walipoifuata ile nyota ikawafikisha ikulu ya nani? Ya Herode. Wakasema, yuko wapi aliyezaliwa? Tumekuja kumsujudia. Ndio Herode akataharuki, akaita watu wazee na baadhi ya wakuu wa mitaa, akawaambia, hivi jambo hili linatokea wapi? Wale wazee wana taarifa tayari, ni Bethlehemu ya Uyahudi. Ndiyo nyota ikahama kutoka kwa Herode kwenda wapi? Bethlehemu. Ilianzia kwa mfalme Herode, kumaanisha anayezaliwa ni mfalme. Bwana asifiwe. Mungu anatuwazia mema. Walipofika pale wale akina mama, na mjue tu kwamba maandiko yanasema Yesu alizaliwa kwenye hori la kulishia nini? Mifugo, sio wanyama. Maana yake wanyama na hata masimba angekula pale. Mifugo. Mifugo ile haikuwepo nyakati zile, walikuwa wamepeleka makondeni kulisha kondoo wao kule kwa makundi makundi. Ndio maana holi lilikuwa halina mifugo. Bwana asifiwe. Na mnatuimbia waimbaji, ondoeni wageni Yesu apate pa kuzaliwa. Waache wageni wawepo ili waondoe Yesu. Bwana asifiwe. Mifugo haikuwepo, hori lilikuwa liko bila bila, kama ni yale ya kulishia yale, kama ni magurudumu au nini, yalikuwepo, ila mifugo ilikuwa kule na wachungaji. Na Roho wa Bwana, malaika wakapeleka taarifa kule kwamba leo katika mji wa Daudi amezaliwa mwana. Kuna picha moja huwa na ninaziona, katoto ka Yesu kako pale na ng'ombe anakula hapa. Si kweli. Ng'ombe, kondoo, kama ni mbuzi haikuwepo, maana ni nyakati za kutokuwepo mvua.
Kwenye ile nchi walikuwa wamepeleka makondeni kule kuchunga. Bwana asifiwe. Mungu anatuwazia mema. Tukachanganyikiwa hapo katikati, tukaanza kuwaza kama mwezi wa 6 malaika akaenda kwa Mariamu, Mariamu akatunga mimba, iweje ajifungue mwezi wa 12? Maswali hawa yapo, baadhi tutakuwa na majibu. Kuna somo hapo kwetu halijaingizwa kwenye mitaala kwa sababu bado tuko vice versa. Huku tunatumia mitaala ya AIC, huku tunatumia Teofilo Kisanji. Linaitwa Biblical Mathematics, mahesabu ya kibiblia. Lile somo linakuambia usiangalie tu namba iliyoandikwa pale bila kujua imetoka wapi. Ndio maana ya kuwa na neno linaloitwa context au muktadha wa nyuma, imetoka wapi. Ule ni mwezi wa 6 baada ya malaika kutoka kwa Elizabeti kumpelekea habari za kumzaa Yohana Mbatizaji. Bwana asifiwe. Ndiyo akaenda kumwambia Mariamu, na wewe utamzaa Yesu. Kwa hiyo Yesu na Yohana Mbatizaji walipishana miezi 6 ya umri. Bwana asifiwe. Bado Mungu anashughulikia maisha yetu mpaka hapo. Kwa hiyo Krismasi ukiandika X hapo unaandika mass ni kosa. Tena sio dogo, ni kubwa. Krismasi inamaanisha kusanyiko la Wakristo. Na ili tuabudu na tuadhimishe siku ya 25 mwezi wa 12 ni kwa sababu nyakati za kuzaliwa Yesu Kristo kulikuwepo na Herode mfalme wa nchi hiyo, lakini bado kulikuwepo na Kaisari aliyekuwa Rumi, anaitwa nani? Augusto. Bwana asifiwe. Kwa bado ile nchi ilikuwa inamilikiwa na Roman Empire wakati ule. Mambo yote yalielekezwa kutoka kwa Kaisari kuletwa kwa wafalme wa nchi ndogo ndogo. Bado kulikuwa na utawala ukiendelea. Sasa kuabudu siku ya 25 na kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo, nchi zile zilikuwa zikiabudu siku ya 25 mwezi wa 12 kwa kuona jua limechomoza. Lilidumu muda kadhaa. Hata leo nchi za huko magharibi jua si kama kwetu muda wote, no. Kuna wakati linatokea baada ya muda mrefu. Lile giza linapokuwepo, wale watu hawana tumaini, hawana imani. Likitokeza wanasema huyu ndio Mungu, lazima tuabudu. Wakristo wakaiinjilisha. Sasa hao ni Waroma wanasema wakafanya umishonari katika ile ibada kwamba kuna nuru iliyokuja, hakuna haja ya kuabudu jua tena, kuna Yesu Kristo. Mungu anatuwazia mema. Sasa ni Yesu, sio jua. Na ndio maana 25 hiyo hata ikikomea Jumatatu ndio tunasema Yesu Kristo kafanya nini? Kazaliwa. Hata Ijumaa, lakini Pasaka yenyewe tunagota kwenye siku ya Jumapili, siku ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Hatujali sana tarehe. Bwana asifiwe. Mnajua hiyo tofauti iliyokuwepo, eh? Mnaielewa? Yesu amekuja kushughulikia giza ili alete amani. Na kama ndilo jua liliabudu, sasa mwabuduni Yesu Kristo na wala sio jua tena. Ndio tukaabudu siku hiyo. Kwa hiyo sioni dhambi kuabudu siku hiyo. Bwana asifiwe. Ninakusogeza tu kwenye pointi yangu ambayo ni fupi sana. Likaja wazo la hao makaisari baada ya kuzaliwa Yesu, wakaitisha neno linasema Noeli, kama mwalimu wa watoto. Leo sijamuona sijui. Noel. Noel, sisi tunasema kwamba Wakristo sisi tunaoungana katika CCT hatusemi Noel kama Noel, tunasema ni maisha wakati wa Yesu Kristo kuzaliwa na kanisa la kwanza. Bwana asifiwe. Hatusemi Noel. Noel ni neno la Kilatini. Sisi halitumaanishi neno, halitupi maana nzuri.
Tunasema maisha wakati wa Yesu Kristo na kanisa la kwanza. Na Noeli sasa inaendelea kwa Waroma mpaka wakati wa Kwaresma kuanza ndio ina stop. Bwana asifiwe. Sasa wapendwa wa Mungu, Mungu ametupatia mwaka mwingine. Bado tunatembea kwa heri ya Krismasi na mwaka mpya. Mambo haya mawili huwezi kuyatenganisha. Christmas nakwambia kuja kwa Kristo, na sasa Yesu amekuja kufanya nini katika maisha yako? Ndio maana ya Noel. Ameshughulikia nini Yesu katika maisha yako? Amehangaikia nini? Nini kakibadilisha katika maisha yako? Ndipo utakaposema Mungu anatuwazia mawazo mema. Nilikuwa nikiongea na Mwana Masai na mzee Mrera siku moja. Nikaanza tu kuongea, Mama Kanubu pia ulikuwepo nadhani. Nikaanza kuambia hivi, ninyi wazee, sasa mtu akikufukuza huwezi kukimbia. Lakini kabla muda huu si ulikuwa unakimbia? Sasa mzee Bonela, ndio, ulikuwa unakimbia. Lakini inakuwaje? Baba mchungaji, urujigo chake shiko, kuna kitu kinashindikana tu kwenye mwili bila kutegemea, hata hufikiri. Unajikuta huwezi kukimbia. Yaani kidogo kidogo tu hivyo. Mwana Masai akasemaje? Hata mimi kwa kweli mchungaji, unajua nikitoka kuja kanisani watu wa Yeriko wananiambia kwamba si uje tu sali kwetu karibu na hangaika mno. Nikamwambia hii jamani, wakosa ya akina nani? Akina nani mwalimu wa akina mama alikutaja wewe. Yaani ni wakose ndugu zangu. Hii hamna, yaani nimezoea kwenda huko tu. Anamshawishi wewe si uje tu Yeriko hapa karibu au Nyanza, hamna. Yaani ni company. Mungu anakuwazia mema. Muda ukifika jambo litatokea. Muda ukifika jambo litasimama. Na wewe mtumishi wa Mungu, hali ulio nayo kupewa mwaka mwingine wa maisha, Mungu hajabahatisha, anakuwazia mema. Kuna jambo ambalo unataka kufanya katika maisha yako, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya utumishi wako. Mungu anakuwazia jambo jema. Hebu msikilize Bwana anasemaje kuhusu maisha yako ya sasa. Umeongezewa mwaka mwingine. Bwana asifiwe. Pamoja na hali ulio nayo ya kushindwa, kukosa mahitaji, kuzeeka, mambo mengi, Mungu bado anakuwazia mema. Bwana asifiwe. Nikiwaza jambo hilo naona hata mimi nikuwa hapa, Mungu anawazia nini? Mema. Sasa sisi siku ya wapendanao tukaanza kuwaza na mke wangu. Sikuwepo, nilikuwa kwenye huduma. Nikamwambia basi mama si uende. Akaniambia neno moja zito. Nikasema basi mama, nimeshapeleka jina lako kwa Njabugeni. Wewe sasa tutaenda kupeana na nani zawadi, wewe haupo. Nikajua kweli mimi natakiwa kunipa. Tukasema basi tutakuja kupeana nikirudi. Wala asifiwe. Tukaongea na mchungaji wangu hapa. Sasa vipi? Nikasema bwana, kuna logistics zimekwama. Jamani, hii ni pete mpya. Hii ni siku ya wapendanao. Tukasema hii pete ya zamani tuzivue zote, tuvalishane mpya. Mimi ndio wapenda nao hii, nikiona jua kwamba siku ya namna gani ya wapenda nao. Ila sasa sikupika nyama, nikapika tu maharage na kawali tukala. Labda hapo ndio nilimisi upendano labda. Bwana asifiwe. Na nilikuja kama saa mbili nikaona watu wanatawanyika hapa na magari. Basi tu bwana, siku hii nitajipanga siku nyingine. Ya mambo yetu yakaishia hapo, tukaendelea kupendana kwa mazingira hayo. Bwana asifiwe. Mungu hali ulio nayo wewe anaijua. Mambo unayopitia magumu ama mepesi anayajua. Na kitabu cha Kumbukumbu la Torati, maana ya kuandikwa, wengi waliotoka Misri walifia jangwani, waliofika ni ambao walizaliwa jangwani. Ndio maana Musa akaandika kile kitabu, ingawaje hakukimaliza, alimalizia Joshua kukiandika, awakumbushe mambo yote yaliyopita mpaka hapo walipo. Ndio maana kumbukumbu la namna gani? La Torati. Tulitoka kule, tuko hapa, mnaenda kule, mimi sitakuwepo, nitafia hapa, nendeni kwa amani. Mungu akawazia mema.
Bwana asifiwe. Kuna historia mbili kubwa tu katika Biblia, taifa la Israeli na kanisa la sasa. Bwana asifiwe. Biblia nzima iangalie, mambo makuu ni mawili tu. Taifa la Israeli na nini? Na kanisa la sasa. Muda mwingine najisahau mic naiweka kando, mnivumilie. Ni mwaka mpya jamani, muda mwingine unashinda kuweka kwenye position nzuri mic. Bwana asifiwe wapendwa. Neno la Mungu inaniambia hivi, Yeremia nyakati zile alirudi kuja kutengeneza mji wa Yerusalemu ili wale watu watoke Babeli warudi nchini kwao. Na Mungu akazungumza kwa kinywa chake akisema, na wawazia mambo mazuri wala sio ya mabaya, maana nitawarudisha nchini kwenu baada ya miaka mingapi? 70. Mtakaa hapa kwa amani na tumaini, mtanitafuta na mimi nitawasikiliza. Bwana asifiwe. Mwaka huu tunauita majina mengi sana, na mimi nashangaa miaka yote. Tulikuwa bomba mbili kule sekondari kwenye kikao cha wazazi wa watoto walioko form 2. Mwalimu, nilipofika tu shule nikaona mabango yapo kwenye kuta. This year is, wanasema nini? Wanasema very difficult decision. It's a difficult decision. Yaani mwaka huu ni mwaka wa maamuzi magumu. Nikaza hivi shule hii ikoje? Mimi nikamuuliza mwalimu kwenye vikao, nikamwambia mwalimu karibu samani, unamaanisha nini? Akasema wazi, tumekuwa na watoto wengi wakorofi wanasumbua hapa, tumeamua kuwafukuza shule na wazazi wao wanitafute. Anasema hivi, kwanza yuko kifua mbele. Uamuzi mgumu. Wengine wanasema mwaka huu ni mwaka wa kuongezeka. Rehoboth. Bwana asifiwe. Tukabariki magari mawili pale juzi juzi. Nikajua kumbe kweli ni mwaka wa kuongezeka. Alafu tukaenda tukala supu, nikahakikisha huu ni mwaka wa kuongezeka. Lakini wengine wakaja, huu mwaka ni mwaka wa kuforce. Nikaanza kuwaza, huyu bwana anaufosije mwaka? Mpaka leo sijapata majibu. Mnamfahamu bwana aliimba hivyo eh? Sio anasali wapi, nitamtafuta. Anafosije mwaka? Ninawaza tu kia nikipanda gari nasikia huo wimbo unaimbwa. Jana nilikuwa shambani Kasamo, nikaingia kwenye gari tena ukaimbwa. Hii hao watu wamerogwa nini? Wimbo huu tu magari yote sijajua ya Rehoboth anapiga wimbo gani kwenye nitapanda siku moja nitakwenda stendi tu nirudi. Nisikie wana wimbo gani huko. Bwana asifiwe. Ufosi usiufosi, uongezeke usiongezeke. Mwingine akaja na wazo, huu mwaka ni mwaka wa kumiliki na kutawala. Bwana asifiwe. Naanza kumaanisha hawa waliowekewa mikono hapa, labda ndio maana yake huyo Bwana. Bwana asifiwe. Ninafikiria tu siku, yani kwa nini mwaka huu na majina mengi? Mimi niliomba nyumbani kwangu na mke wangu hivi, Mungu akitupa mtoto atupe mtoto wa kike, wa kiume hawa wanatutosha. Ipotokea Bwana wa kiume, haya. Mungu ana maana gani? Hapa kama majibu tunahangaika nayo. Bwana asifiwe. Tunawaza haya mawazo vipi haya? Mungu anamaanisha nini? Basi tumwache tu jinsi alivyo, utukufu wake hatuugusi. Bwana asifiwe. Tuone Mungu anamaanisha nini. Mungu anatuwazia mema. Kufika mpaka hapa na shida ulizo nazo na matatizo yangu na familia yangu na mke wangu na mme wako na kila kitu mpaka hapa, Mungu ananiwazia mema. Bwana asifiwe. Fikirieni hivyo. Fikirieni hivyo. Mchungaji kaongea kuhusu style. Mimi nilikuwa namwangalia Sindano tu kwenye uimbaji. Sindano anachezaje huyu mzee? Hata sioni kamsema Eda, mimi namsema Sindano. Na waangalia naona koti nafanya, wewe Sindano wewe. Bwana asifiwe. Nilikuwa nategemea wataimba wa Binti Sayuni kuhusu Lazaro. Lazaro hawakuimba nao. Huu mwaka gani huu? Bwana asifiwe.
Wapendwa wa Mungu, maanisheni maisha. Maisha yako ya mwaka huu ishi kwa kumaanisha. Yesu aone kuna kitu kinatembea katika maisha yako, yako binafsi, ya familia yako, ya ukoo wako, kanisa lako. Mungu aone kitu kinafanyika kwa ajili yako. Ishi kwa kumaanisha. Mungu anatuwazia mambo mema sana. Bwana asifiwe. Kwa kweli tulipokuwa tukijifunza mambo ya mahubiri, tukaambiwa na mwalimu hivi, ukihubiri tangu mwanzo mpaka mwisho mahubiri yako bila kumtaja Yesu, mahubiri yako ni dhaifu. Sasa nikaanza kuwaza wanakwaya kwenye Rehobothi, wimbo ule nimsikia Yesu amesemwa, nikaridhika. Kwa nyimbo zingine sisikii Yesu anasemwa, lakini namsema kwa njia nyingine, nikaanza kuridhika. Bwana asifiwe. Hata Biblia hii wale mlio na Biblia, Biblia hii Yesu anatajwa tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya kwa namna tofauti tofauti, ili sisi tupate cha kujivunia. Ndugu zangu, siku ya kuabudu Jumapili hatuvunji sheria yoyote. Kumbukeni duniani kuna kalenda tatu zinatembea. Kalenda ya kwanza ni ya Kiyahudi, ambayo siku ya saba kwa Wayahudi ni siku ya Jumamosi. Nanielewa eh? Kalenda ya Kiyahudi siku ya saba ya juma ni nini? Ni Jumamosi. Na ndio tunayohamasishwa na Wasabato kuabudu siku hiyo. Tena sio kuabudu siku hiyo tu, tuhamie kanisani kwao. Nyie mjaambiwa hivyo? Nilikuwa natoka Masumbwe Jumapili, nilikuwa na huduma Masumbwe pale Jumapili. Wakati narudi nikakaa kiti kimoja na mama mmoja, mama mmoja mtu mzima, kakaanza kunihubiri injili ya Sabato. Tangu Masumbwe tukapita Ushirombo, tukakata kuja Lulembela kwenye vumbi, pamoja na korogeshe na rasta zile kama tu wewe, yani sura yako hii, wewe ungekuwa Msabato ungekuwa mbali. Kasema hata sasa niko mbali. Mbali wapi? Yaani naambiwa sasa niko karibu, nikiwa Msabato nitakuwa mbali. Nikamwambia mbali wapi? Wewe acha tu. Nipe namba yako. Nikamwambia namba nitakupa tu, ila sitaenda mbali kwa ajili ya Sabato. Yaani kaka nivuruga mawazo we, na mimi nikavumilia tu. Unajua uchungaji nao ni tabu. Unataka ujistahi muda wote hadi uonekane kama mnyonge mnyonge na mlinda Kristo asije akaaibika. Kana nikoromea tu. Hey, mama vipi? Tukafika pale mbele kakanunua na muhindi, kakanipa muhindi. Nikasema hata muhindi siuli ili nisiende mbali. Wala asifiwe. Hayo ndio maisha mwaka huu jamani, ni mwaka wa kuforce. Labda nikakaka ni force hivyo. Sijui. Haleluya. Ishi maisha ya kumaanisha kwamba Mungu anakuwazia mema. Punguza matusi matusi kwa watoto. Bwana asifiwe. Tulikuwa na huduma hapo Rich Hill. Tukasema walimu, punguzeni kuwatamkia watoto neno baya mara kwa mara, litamuaffect kwenye saikolojia. Walimu wakanielewa. Mwambie maneno mazuri mtoto. Ukirudia neno lile lile kila siku linajengeka. Nyie mnajua walimu, mwisho wa siku anajiona yeye kama hafai, kama hawezi, kama dhaifu. Walimu wakaelewa. Nikasema asante Yesu, huu mwaka ni mwaka wa kumaanisha. Ishi kwa kumaanisha mpendwa. Hata hii mliofanya juzi jana tuliofanya ya kupendana. Pendaneni kweli. Wengine sijawahi kuona wamekumbatiana kwenye ibada, lakini nikaona clip zile picha wamekumbatiana, ni ya kwenye picha tu ya kudumu. Ishi kwa kumaanisha. Wengine wanaona picha wako mbali mbali, mume yuko kule, mke yuko huko. Hii sasa tu angeifuta tu hii sasa. Ishi kwa kumaanisha kwenye ndoa yako. Mambo Mungu atayabadilisha, maana anakuwazia Mema. Bwana asifiwe. Hautaishi kwa matakwa ya mtu. Hautaishi kwa uamuzi wa watu. Hautaishi kwa malengo ya mtu mwingine. Utaishi kwa maisha ya kumaanisha mbele za Mungu wako, maana unaishi kwa kumaanisha na Mungu atakwenda kukuinua kwa kiwango kingine. Bwana asifiwe. Pointi yangu ya pili katika wazo hilo, Mungu akitenda mema kwako, unagunduaje? Utagunduaje kwamba Mungu hapa katenda jema? Utagunduaje wazo la Mungu kwako? Kwamba yawezekana kweli hili ni wazo la Mungu. Utagunduaje? Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walipoambiwa kwamba ewe Babeli, baada ya miaka 70 ya kwako ya kuwatumikisha hawa, nitawarudisha nchini kwao, na wao wataniita, nitawasikiliza, na kama nasikiliza nitakwenda kutenda. Bwana asifiwe. Wapendwa wa Mungu, kugundua kwamba hili jambo Mungu ametenda ni lile linalobariki mwingine. Siku ya mwaka mpya hapa, ambao ndio mambo yanayotembea mpaka leo, ili mjue mwaka mpya unaendelea na ni Noel kwa wenzetu, bado kuna mambo ya laana na baraka yanaendelea kusemwa. Yesu kaleta nini? Yesu kaleta nini? Ili ugundue Yesu ametenda jambo hilo limbariki mwingine. Kwa kweli, kama kuna maisha ambayo utaishi wewe kama wewe na wengine hawaoni chochote katika maisha yako, jiulize, hili jambo kama halibariki mwingine ni la nani? Ni nani katenda? Bwana asifiwe. Jambo ambalo Mungu ametenda katika maisha yako limbariki mwingine. Yule mzee tulipokuja tukija naye, yeye alishukia hapo kati siku na kijiji gani pale alishuka. Aliposhuka, na mimi kwa kweli nilimpa namba ya simu, maana najua hawezi kunisumbua, ni mtu mzima. Angekuwa mdada ningesema sasa ni mtu mzima na ananiambia Sabato. Basi nikampa. Jioni tu akanipigia simu, baba umefika salama? Akasema nimefika salama ila sijawa msabato. Kakakata simu. Baadaye tena kakapiga simu, wanao hawajambo? Hawajambo. Naweza kumsalimia mmoja, wako mbali. Nikaona hizi gia hizi, huu mwaka siwezi kuendeshwa na mtu mwingine kwa mazingira haya. Jioni tena nikapiga simu, natoka shule na kuja naendesha baiskeli. Umefika nyumbani? Niko njiani naendesha baiskeli. Akakata simu. Mpaka leo hajapiga tena simu, maana sijawa msabato. Bwana asifiwe. Ishi kwa kumaanisha maisha yako yote, uwapo nyumbani, uwapo kazini, uwapo kwenye taasisi, kokote kule, ishi kwa kumaanisha. Mungu bado anakuwazia mema. Usikate tamaa, pamoja na magumu yote na vikwazo vyote. Yesu anasema hivi, utaenda kwenye nchi ya vilima vilima, na nyinyi mmeimba hapa, milima ile na mabonde ni maisha ya kawaida. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Mungu anakusikiliza na anakuwazia mema. Ishi kwa kumaanisha. Praise ule wimbo tulioimba, karibuni tuimbe, tuombe, tumshukuru Bwana.